Kavu la bingwa. La bingwa.
Swalama kwema. Hey bwana, ndugu yenu hapa Chatu Mandota, Chatu Khan, Mpemba Feki, nitafunga kesho. Hey bwana, mie nipo katika mashindano haya ya Bingwa Season 2 na leo niko mbele yako hapa kuomba kula, kwa sababu kwa bahati mbaya nimeingia kwenye kutikavu, shafahamu. Hivyo sasa mie natamani kuendelea kubaki kwenye hili jengo la Bingwa Season 2 kwa ajili ya kuendelea kushiriki haya mashindano, kwa sababu haya mashindano ni kama mashindano mengine. Ili sasa nizidi kubaki katika jengo hili la Bingwa Season 2, ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu, mdogo wangu, ex wangu, naomba unipigie kula. Kula yako ndio itafanya mie nizidi kubaki katika jengo hili. Jinsi ya kunipigia kula mie inabidi uwe na app ya StarTimes On. Na hiyo app ya StarTimes On inapatikana katika App Store na Play Store. Yani katika watumiaji wa Android unaipata hiyo, na watu wenye iPhone unaipata hiyo app ya StarTimes On. Ukisha download hiyo app, kuna sehemu pale ya kupiga kula. Ni vile vile tu kama la kwanza wakati nilivyokuja kuomba wewe kunipigia kula ili niweze kuingia katika jengo hili. Nimeteleza tu bahati mbaya ndugu yangu. Kwa maelezo zaidi jinsi ya kunipigia mie kula, ushafahamu, inabidi uende kwenye page ya TV3 na Bingwa Instagram, pale kuna maelekezo yote jinsi ya kudownload app na jinsi ya kunipigia mie kula. Ukisha download ile app ile, unatafuta tu picha yangu mie na pale chini unaona neno kula, unabonyeza neno kula. Ndugu yangu, naomba haki, nikibaki mie humu sitorudia tena, nimekoma, sirudi. Naomba kula yako ndugu yangu Mtanzania, mashabiki zangu wa duniani kote, East Africa na sehemu nyingine kote, nawapenda. Salama.
Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2, Day 11. Day 11.
Bingwa, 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 bingwa.
Mfuate. Ongea. Nimekwambiaje?
Umesema hivyo.
Nimekwambia mfuate, ongea naye. Ongea naye. Mimi najua wewe mtu akikwambia unaelewa ndo unakausha. Kwa sababu hata Nasa iko hivyo hivyo. Mimi Nasa nilifanya nalalamikia, nikamwambia mimi sasa siwezi kuingilia swala hili. Ila wewe ongea na mkali. Mmeongea sasa hivi mko sawa, mko sawa, mko sawa.
Kabisa kabisa.
Na unamtania?
Kabisa.
Kuna malengo si umeweka? Na utajisahau unakumbuka. Mimi nishakuona ni mtu fulani. Kwa hiyo ndio maana mimi
Mimi sijawahi kunitania.
Maximum Ken, umeona mimi mwanangu?
si unaelewa?
Me brother, me I kama my real life brother. Me I like jokes. Kwa sababu maisha ni furaha.
Ndio mimi nakuelewa.
Tunakujua.
Ndio maana unajua kitu, ndio nasema kitu kimoja. Chingine mimi kikweli nisikufiche. Chingine ambacho mimi sipendi, kuna mtu mmoja anakosa furaha kwa sababu ya mtu mwingine. Mfano basi swala zima la huyu bwana alivyonifuata. Alinifuata tena nilimkuta chooni. Yaani huyu mwanangu mimi namkubali, sio mnafiki wangu. Namkubali. Sio unaelewa. Niko sijui chochote alivyokaa vile nikamwambia vipi? Mkali mimi naishi hapa. Kauli yake hiyo tu aliniambia. Kama nakusikiliza utaniambia. Mkali unajua mimi naishi hapa lakini sina furaha. Kama una furaha uko ndani au nje? Kaambia sina furaha ndani kivipi? Brother, ndio mwezi kwa nzuri kama mtu ana furaha afu ndani ya game.
Sasa wewe huwezi kuweka sawa mambo ya mtu.
Taratibu siwezi kuweka kweli. Lakini mimi katika pati yangu, ambapo pati yangu ndio imeni affect.
Mbona kama bingwa anaongea?
Si umeelewa?
Lakini si mmeelewana lakini.
Akashaelewa mimi nasema tu. Mimi nasemaje? Kwa hivyo na vile kuna kivipi? Alivyoniambia kwa sababu mwanaume mwenzetu. Wanaume tunaongea lugha moja kama kubwa. Tunajuana sisi wanaume, tuongeeni tu kweli. Ushanzo mimi nikamfuata mwanaume mwenzangu. Bwana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Umefuata kujibu nini?
Alivyonijibu akakuja akamwambia mwanangu kweli. Akasema bwana kweli mtu niko naye. Karibu hivyo hivyo niko naye lakini tushaongea mbona this is a game hivi na hivi. Nikasema vipi? Sawa, this is a game. Lakini mwanamke, hisia za mwanamke kwenye mapenzi brother ni kali sana huko kwenye game ambayo inaendelea hapo. Sio unaelewa? Mimi sikujua kama jamaa yake kama Hindi. Sikujua. Nimemaliza pale nimeongea naye, nimeshamaliza fresh and flash. Nimeshaongea anaendelea, nishamaliza jambo jukumu langu.
Ukuongea tena hilo swala.
Sijaongea tena swala jingine. Kumbe zangu kanukuu vibaya.
Sasa usia mwanangu.
Kwanza nikwambie, ngoja kwanza,
Wewe huwezi kuweka mambo sawa watu
Nimekoma mwanangu.
mkali, subiri, mkali,
wote humu ndani. Hata
Siwezi, nimekubali.
mkali, mkali.
huwezi, yani hivyo mwanangu.
Naomba unisikize kitu cha mwisho.
Nimekubali, siwezi.
Huwezi.
Unakumbuka pale chini ulikuwa umeanza masuala hivi ya kuongea umbea nini nini. Mbea ni mtu ambaye anafikisha taarifa sio nini nini. Huyu ni Robi alikuwa kama vile mnataka kuanza ule ubishani. Unakumbuka pale chini saizi? Nikamwambia Robi, nini? Nyamaza. Unajua kwa nini nilimwambia kausha? Nilijua wewe mkali, huwezi kuvumilia, utafika mbali. Ndio maana pale nilistop.
Yes. Taratibu, taratibu.
Nilistop.
Sababu mwanzo huyo alishakubali kweli mimi ni mbea, lakini baadaye alipokuwa anafafanua ukataka kuikataa umerudisha tena.
Yes. Nikataka kuikataa.
Ndio akaambia na mimi nimekuelewa.
Ndio maana nikamwambia hivi Robi.
Lobi ulikuwepo pale na Dar es Salaam Mbeya au kuwepo pale chini?
Mimi si ndo nimeanzisha, nataka nianzishe watu, nataka tupate wanaume
Wewe ndio umeanzisha.
Ulisema utaandaa
ambao Watano ni wambea
Wamba
content.
zaidi, ukasemaje? Namba moja mimi, unakumbuka?
Kabisa.
Namba 2.
Namba 2.
Akasema namba 1 mimi, namba 2 Chatu, namba 3 akasema namba 3 tutaweza kwa kati ya Onglia au nani?
Onglia au Sule.
Au Sule. Afu namba 5 sio kama nani, lakini mimi nataka wanaume waambie. Baadaye unataka kuibadilisha sasa baada ya mimi kuitolea maelezo sana. Wanakuwa lakini mimi sio mbea. Huyu akaniambia kausha Robi tutafika mbali.
Yes.
Sasa ilivyokuja kwa Max.
Kwa sababu napenda
Sasa ilivyokuja kwa Max. Max alipo kujuu. Wewe Max, sijui mtu anakuleta. Hiyo naona kabisa. Wewe Max, mkali msenge. Kaka paya hatujaambia niko katika list unaonekana mbea. Ilivyokuja kwa Max. Sijui leo.
Sasa wala haijaja hivyo kwa sababu mimi ndo nilikuwa napiga hizo.
Nimekaa hapa mdogo.
Akusema kwamba naniliu nani kuna mtu alisema nani akasema Max, akasema Max anaombea
Max karushia chupa.
Ona mkali Huku mimi wakati nafikishwa mimi nilikuwepo.
chini chini.
Ila haijafikishwa hivyo kwamba
kinafiki.
Hajaongea kinafiki.
Hajaongea kinafiki.
Ilikuwa katika story kwamba kule chini unawazingua watu.
Wanazingua watu, Max anaonekana ni mbea, huyu akaanza kumtania, umeelewa? Kwa hiyo ndo akaja juu.
Lakini ifike mahali sasa, ifike kipindi jamani, tukidiscuss kitu kule kupeleka kwa mtu kama vile labda kuna watu wamekuzungumzia.
Sasa ngoja nikwambie kitu hapo kwa Robi. Wewe nikwambie kitu hapo kwa Robi, nikwambie kitu huwezi. Alafu hata siku hii.
Uwezi kwa sababu
Sasa iko hivi. Je, hata kama utakumwambia mtu usimfikishe kwa njia ya uongo.
Kama ni system mwanangu au
bana, tulikuwa tunapiga story 1 2 3, lakini ukimfikishia mtu kwa njia ya uongo, keni wewe utakavyoipokea na ulivyofikishiwa itakuwa
Wewe ni mtu ambaye una roho nzuri sana. Umeelewa mkali? Wewe una roho nzuri sana. Ili uishi na watu vizuri.
Mpaka nikatolea mfano.
Kwa sababu mimi mwanangu mimi
kweli mkali anaweza akasema kwamba yani mimi kuliko niwe na demu bora hata nitembee na demu changu doa kama Nasra Noti. Tunakumbuka mpaka ile nikagusia.
Yaani sasa achana na mimi. Kuna watu walikuwa na mind. Achana na mimi. Watu walikuwa wanachukia ile situation.
Muziki umezima.
Ile situation ndio ikapelekea mimi nikamwambia, oya basi kama vipi ili tu hawa watu ambao wanachukia.
Ndio maana nimepunguza. Mtu hata Yaani fresh.
Sasa nimeona umeacha.
Mimi mwanangu unakumbuka moja. Kama kitu fulani utaki, wewe unaambia mwanangu mimi sitaki. Fresh.
Kweli mkali. Yaani hichi kitu kiwe na amani. Mimi haijalishi napitia moment gani, inaniuma, iniumi nini. Tukaushe. Ibaki tu kusema kwamba ni personal. Ibaki tu kusema kwamba ni personal. Mimi niko poa, mimi kama atanichukia atanifanyaje, lakini mimi sipendi mtu kwa sababu unapokuwa unagusia vile kama sasa unagusia unakuwa mimi unanifanya
Cha kumalizia. Pale kiukweli yani sijagusa, sijui kupanga nguli. Mimi ndio kaongea. Mimi nasema mbele alikuwa anachombeza huyu hapa. Ule sijui wewe sasa sio kama nikati mimi sijui sauti yako hujaelewa vizuri. Sijaongea tena neno moja, sijui mpigi wa nguo. Mimi. Wallahi huyo bwana huyo namsikia.
Kama kaongea wewe nisamee mimi, lakini mimi nilichokuwa nakwambiaje? Ngoja Ngoja niongee.
mimi nikawa nakazia. Yaani ndio ipo hivyo. Umesikia
Mimi sitaki kujua nani aliongea nani nini, ila mkali.
Na uzuri wake nimeongea yupo.
Hivi vitu nini mimi sitaki. Acha zibaki kuwa personal. Hata ukiwa kwenye utani.
Mimi nakwambia kweli. Narudia tena.
Narudia tena.
Yaani
mimi nishamaliza hiyo.
Yes.
Kwa tangu ningepale mimi
yaani wewe mwisho wa skip haya yote, umeona? Mwisho wa yote. Yaani inabidi usikae na utani na Yaani anataka wewe usiwe na matani na
kukaa kuchikavu na kutoka.
mimi mtu akitaka kuniuliza naambia mimi
Yaani umesikia huyu yaani wewe mwisho last point ya mkali kiukweli yani tusizunguke tu. Kila mtu hataki matani na wewe.
Ndio hicho tufanye hivi. Sasa na mtu mimi nitanie ndio nasema kabisa.
Mimi nitanie.
Na mimi mtu sasa kwa sababu gani mimi nasema mtu hataki matani mimi nakuacha. Maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu kwa sababu naishi maisha yangu fresh hivi na hivi hivi na hivi.
lakini
Mimi mkali, mimi ni mwanamke, mimi namuelewa, akinitania na kuwa naelewa.
There's no serious issue katika serious issue inakuwa serious issue.
hawajamzoea, kama vile Anawarusha. Kwa mkali, kama mtu hataki masiara na wewe.
Na sasa nishaelewa na sasa Wakati wapunguza.
watu wanataka masiara. Kwa marafiki zako.
Mimi kuna mtu kwa mtu kama sasa kupunguza
mwanangu.
Yanakuwa ni ukweli.
Yaani kupunguza, kwa mimi napunguza. Kwa mimi na kupunguza baada wa mwanangu fresh maisha yanaendelea. Tunaishi tu hivi na hivi.
Eti. Mbona mziki umezima? Bingwa alikuwa anaongea.
Sasa mimi sijacheza.
Mziki ulikuwa unapigwa. Mziki ulikuwa unapigwa.
Kwa hiyo kama
ni mziki basi la njano.
Mbadilishe, anasema Uchi.
Sabrina. Ah, okay.
Kwa hiyo hivi.
Mimi sijui kama nabadilisha au mimi niko uchi. Mimi nashuka hivi.
Mimi nasikia tu mimi Mbeya sijasuka.
Wewe mbwa, utanie utani yake mbwa wewe. Ushanitania sana mimi nakutania mbwa wewe.
Uliniambia hapo.
Au unaonekanaje
Uliniambia vizuri hapo mwanangu.
Unakumbuka Yaani wewe taniana na yule ambao unahisi unataniana naye mnaelewana mtu ambao nani?
Uncle Zig. Zile dawa alafu ujala lazima zitakupeleka kuta. Sikapewa midawa ya UTI. Na hivi ujala.
Ufe mjomba UTI na kwangua damu ujue.
Wewe unaona anafanya mazoezi na huyu. Muulize kwa namsema nini? Ndio hichi kinakuja kujirudia tena sasa.
Mlikuwa mnafanya mazoezi kimya kimya.
Nilikuwa namwambia nafanya mazoezi lakini kanambiaje mkali. Sasa hizo ndani usitanie mtu wala usiseme mtu acha.
Maxi,
Sasa hizo kaniambia kweli leo uliniambia asubuhi. Niambia acha hivyo vitu.
Mimi
Itanie mimi ambayo unaniweza, usitanie mtu mwingine.
Chumba cha mazoezi.
Usindikize.
Ankozigia kwa kibaba kila siku.
Unaelewa sasa? Sitaki wewe huo unachombeza.
Sawa.
Na maana yake ukiwa unachombeza unamboost. Kwa chochote anacho nini yeye, kwa sababu si mjuaji, mwache yeye awe anajua. Kama ananitania yeye anitania.
Story kujua zimepandishwa na mtu, unaelewa? Hizo story hazipitishwa hivyo ile, ila Max akawa kama kajipima. Unaelewa? Kwa kuna vitu vingine
wanakutumia vibaya.
Wanakutumia vibaya kweli. Mimi nishakuwa
Mjomba, mjomba, kumbe mimi
Alafu nyingine njoo nikwambie. Njoo nikwambie kitu. Hizo namchukulia mwana.
Sio niambia.
Ndio, nakumbuka tuko nje, nakumbuka? Yes.
Nakumbuka vizuri.
Yule kama namchukulia mwana kuna ila mimi kama unakaa umeingia ndani, unakaa umeingia ndani kama unanisikia.
Nakumbuka uliniambia vizuri. Yaani nakumbuka ndio nimeelewa.
Yes.
Ndio nimeelewa.
Sasa kuna vitu vingine.
Mimi nasema kabisa wanangu, sasa hivi mwanangu I need to be serious man.
Yes.
Na mtu ambaye kuna karibu
Ishi kama kibaba.
Wewe nilikwambia jana. Nilikwambia jana
Sema chengine mwanangu, mimi kuwa serious hivyo siwezi.
Sio lazima umtanie mtu.
Yes, yes.
Wewe
Mimi ndio nipige makelele yangu kama nilivyozoea hivi.
Yes.
Mariana, kwani wewe huwezi kujichetua bila kunitaja mimi jina langu?
Naweza, kwani siwezi?
Mkali, mbona mimi nilikwambia tena kwa herufi kubwa kubwa na ukanielewa, ulikuwa uko serious kabisa.
Mimi sijamtania mtu kama leo hii shughuli tukija ungejua. Mimi sasa barida mwanangu.
Bro, wewe unajua kilichokuleta humu ndani?
Mkali
Achana na watoto wadogo mkali, mbona unapitiaga
Yaani busara, mimi na busara, wewe umeelewa.
Ila busara zake yeye ndio kwenda serious leo.
Ila busara zangu
Je, hivi
Mkali, hii ni game, achana na hivyo vitu.
Hapo sasa anaenda
Wewe usijifanye mshauri sana, mind your own business, achana nao. Wewe unaona fulani mkubwa hivyo unawekwa katikati na mademu anataka kukwambia wewe si nini nini.
Ila ongli, bado ulinielewa nilichokifanya. Sio wewe ulinielewa najua wewe.
Mimi nimekuelewa.
Wewe umeelewa vizuri.
Umeona watu ambao hawatakuelewa. Mimi nitakuelewa sababu mimi sinakujua.
Hata mimi nitamuelewa.
Umeona mimi? Umeona mimi?
Ila kuna watu ambao hawawezi kukuelewa.
Hata mimi huyu mimi namuelewa, ndio maana jana usiku wa manane tunaongea kama simpendi ningeongea pembeni.
Ndogo, lakini mimi Nilimjibu hapo naambiaje? This is a game. Mwache play karata yake na wewe play karata yako. Hapo kwenye ngazi nikakausha. Tangu na pale mimi sikutoka. Jana nimwambia hapa Mirado sijawahi kukufuata kukwambia chochote kwa kuwa na kuheshimu. Maxi akiletaga ufala wake namtimbia Uncle Max umeleta hiki na hiki na hiki. Kwa sababu nini? Najua.
Ndio sana busara nayo inakuwa
Alafu wewe nayo unaona kama kila mtu ushamzoea ndo shida inakuanza. Chukua uliotuzoea wachache.
Kibaba iko.
Ishi nao, wachache ambao hujawazoea, achana nao.
Sikia mimi nakukubali hivyo.
Mimi Ijumaa niko kutikavu, labda nikabaki au nikaondoka. Utanikumbuka maneno yangu Uncle Ziggy alisema. Huku mwanangu wanakutumia vibaya, wanakuona kama dishi limeyumba, lakini wewe una akili zako timamu.
Yaani ndo maisha yako.
Jichetue, jichetue ile usitaje majina ya watu. Hata mimi siku nilikwambia. Wewe mbona kwani wewe mbona unachekeshaga? Wewe unawatukana kina Lingo?
Hata kidogo.
Kina Tini White.
Hata kidogo.
Sasa mbona umeenda mpaka leo umeitwa bingwa kwa sababu una fan base? Kwa sababu ya kutaja watu, kutukana watu. Wewe sio mtu wa hivyo mkali.
Mkata sana kwa.
Lazima imkate.
Yaani jana ukaongea kitu mwanangu hapa kaniambia wa miadi najuta kukaa ndani.
Mimi mwenyewe ninajuta hivyo hivyo. Ndio maana nimekuambia kauli pale. Mimi unajua Spider, for real mimi hapa kukaa humu ndani
Afu baba kwamba sasa hivi mchana
Yaani sehemu kwenye huzuni
sina ile mood kama mwanzo. Unaweza ukanyosha hata mkono hivi unaongea, unasikia mtu kaguna eti huku wanaanza kubonyezana. Sijui kama bingwa anaangalia, mimi ni mtu mzima. Shangaa umemshona mtu ngumi pale. Umetolewa.
Sasa mimi kwenye kikao pale naambia sasa mtu anishobokee. Ndio kama mtu akimtaka sasa mtu anahitaji jina lake.
Wewe relax.
Sikosei.
Nakwambia
Nazikuwa.
Unaona wewe ndo mkali sasa.
Wewe ndo mkali.
Anakuwa serious na muda serious. Anakuwa anazingua.
Umeelewa? Yule mtoto mweupe mimi damu hazimechi mbele ya Nana. Sitaki hiyo vitu. Yaani sio kwamba tunajadili nini. Yule mwache yeye awe ananitania.
Umeona kama hivi tunapiga story wenyewe.
Sawa.
Ukipiga story
Mwache yeye awe ananitania. Mwache yeye awe ananitania. Ila wewe sitaki uchombeze kutaja jina langu. Sio Uncle Ziggy kafanyaje? Sio nini kanini. Kila mtu anajua ana focus nini. Kwa mfano ile issue ya mitandao jana kwa anaongea, haelewi mimi ninachoongea na yeye anachoongea tofauti.
Mimi nimekuelewa Uncle Ziggy.
Umenielewa? Sababu wewe unapokuwa unataja jina langu unamboost, afu mimi kweli sipendi utoto. Umenielewa? Mimi sipendi utoto kwa sababu ninachokijua humu, mimi sijaja kutaniana na Spider au sijaja kutaniana na Nana. Mimi niko off mood yani tangu jana. Niko real, yani nataka twende hivi.
Na deki choo na deki choo, nafanya hivi nafanya hivi.
Kibaba kizima kinafanya gym kimbea.
Kibaba kinaweka katikati lakini sasa hivi
Yaani mwanangu nasutwa mimi.
Yeah, lakini hii
watajifunga.
Kila siku.
sana naona.
Afu shukuru nimeingia kwa miziua ametoka. Walikuwa wanataka waendelee kumsuta tu, kumsuta tu.
Nasutwa kila siku. Nasutwa kila siku kama
Ingekuua, hii
Mwambie huyu
yatima.
ingekuua hii.
mwanao, mwambie habari zetu.
Mimi mwanangu tena mimi nishamuelekeza.
Kwani mkali, wewe huwezi kupoa. Kwanza sasa hivi unapoa nini mavazi, unakula macheni.
Sasa hivi nataka nianze kupoa. Yaani sasa hivi ngoja.
Mimi nishamwambia mkali muda mrefu.
Wewe si unapoa. Kama unataka utani huo, mtu ambaye unajua huwa mnataniana mind. Watoto wadogo mkali mademu anakuweka katikati mwanangu.
Wewe ukome kumzungumzia bwanangu, mimi mkali wenu.
Sasa wewe mwanangu unaweka kwenye vitu vya kijinga. Acha wacheze game zao za mapenzi. Kwani huko kuna vitu vingi vya kufanya.
Inakuhusu nini? Nakuhusu mapenzi yetu.
Singi.
Mbona huyo pigwe nje?
Kupiga simu?
Nani?
Hajapiga uozo.
Maana hapa mtu anaweza akakutengenezea kitu, anakufanyia hata hivi pa, wewe huwezi kukubali.
Kuja kuue.
Mind.
Lazima uje juu.
Unamweka mba. Ukimweka mba, tunarudi kwenye sheria pale.
Ni nje. Out.
Babu, utokula hata shilingi 10 ya bingwa.
Sema mkali.
Unarudi na sura lako baya mtaani hivi.
Hii sikutoe mchezoni. Cheza game. Sikutoe mchezoni.
Wanangu kazi.
Japo kukata lakini sikutoe mchezoni.
Ai, na wewe wangu. Noma sana.
Tania watu ambao sawa na
Nana, unaona mimi tangu niweke kutikavu. Yaani mnaona watu wananiona mimi mbwa, ila mimi nina akili zangu timamu. Hata bingwa juzi kasema eti mimi nimepoa sijui sifanyeje. Mimi nawasoma game. Ngoja matokeo
Mimi nipo kutikavu lakini na enjoy life.
Mimi nachambwa kila siku.
Huwezi kuenjoy watu kila sehemu wanakudiscuss.
Mimi for sure.
Mimi nachambwa kila siku huko ndani.
Kwa sababu
Inakuwa kimbea.
Najua mbea mimi nachambwa.
kimbea. Bingwa hiki ni kibaba afu chimbea. Kinaamka asubuhi kinapiga gym, kinapiga na bondia afu chimbea.
Na matani na chengine natania sana watu mpaka hawezi matania yangu bingwa.
Achana na hayo mambo mkali. Wewe mkubwa.
Sasa
Una nywele mpaka zinatoka ukienda kuoga zinadondoka zenyewe, umekomaa yani.
Sasa bwana kama mkuu.
Be cool.
Sasa jamani, bye bye.
Tunaanza hapa, si ndio?
Tunaanza. Sawa.
Kuja tuone.
Sawa. Wewe tuone. Wewe umesema nakuzingua.
Yaani mjomba mimi hata kaa afanye chochote yani.
Wewe si unanitafutia nitoke humu. Nitakushona. Hutoamini.
Elewa nyakati
Nitakushona bwana mdogo, lete urembo wako.
Nitakupiga utani na Utani ila kwambia nitakushona.
Wakati gani? Sawa.
Nitakutia bomba.
Kwani
Sasa mimi namuogopa.
Misimu ya
babu utashonwa. Si baada ya majibu.
Ndio unipige mimi. Kisa nini?
Nani kasema atakupiga? Wewe umesema mimi nazingua, nikwambia bado sijakuzingua.
Unazingua bwana.
Sawa, sio mimi nitakuzingua vizuri.
Bado nakazia kwenye msimamo.
Anazingua sana.
Alafu mimi sio lika lako kutaniana. Nakuja nikushone. Mimi kuanza upya sioni hatari mdogo wangu, nitakushona, yaani nakushona na hakikisha umekuwa mwekundu.
Haupigwi anakushona. Sikupigi.
Sawa sawa.
Masiara na mimi. Afu mbele ya hapa na waheshimu, acha masiara na mimi.
Sasa mimi nimeleta masiara gani?
Wewe unaleta masiara ili watu wacheke. Ndio nimetoka kumwambia mkali kule. Utasutwa.
Toka hapa mjomba.
Afu wewe mwanaume. Sasa sijui Sijui uko kundi lipi.
Mimi nastua na nani? Hilo lo kundi na
Kwa sababu naona mnatafutia watu.
Haya, imeisha sasa. Sitaki tuendelee kuongea hapa.
No, be serious, nitakushona kweli kweli. Wewe pale umesema nimekupiga. Sijakupiga bado. Bro, mimi si ndio maana sioni hatari kuanza mwanzo. Kwani wewe huelewi kauli hiyo? Kwa sababu huyu ananitafutia. Hapa nimefika anasema mimi nazingua. Huo
Sasa wewe kitu ambacho kiweka akilini kwako ni
Kwamba
kitu ambacho unachokiweka
unatafuta content kupitia mimi nitakushona vizuri.
Haya, nyamaza.
Mimi naongea vitu tofauti, wewe unaleta mambo ya kike, nitakushona mimi nimekwambia. Pale umeongea nimekupiga. Wewe ngoja.
Lakini mtu akisema unazingua si kama kawaida
Mimi siwezi kusikiza maneno ya watu, umenidaka mwenyewe hapa. Mimi siwezi kufunga kwa sababu wewe unazingua na mambo ya kike.
Mtanie bwana tuli.
Mimi sitaki mazoea na wewe. Kwanza lika lako na mimi ni tofauti kabisa.
Hautaki mazoea kabisa.
Sio mazoea, sitaki utani na wewe. Sababu umesema mimi nazingua, nimekujibu nitakuzingua zaidi. Unaanza kuniambia nitashtakiwa. Sio shetani. Sometimes inabidi tuambizane ukweli. Sababu nyinyi mnabanabana mnaigiza, mimi sitaki maigizo.
Achana naye.
Hapo tulipoketi tutaendelea kuketi hapo hapo. Nitauliza swali, nitajibiwa hilo swali kwa lugha ya Kiingereza. Yes. Sabrina, endelea kujipepea, lakini wakati huo huo unaweza ukasimama hapo hapo ulipo. Naomba mzingatie maelekezo yafuatayo. Tunaamini wote kwenye kujifunza. Hakuna mtu ambaye amezaliwa anajua kila kitu. Sabrina atathibitisha hilo. Sabrina,
Yes, Bingwa.
can you tell us how was your day since morning up to this moment in English, please?
Okay. I can say that I feel so good. And I'm happy to see my peoples. Peoples is happy, happy. So I love people. People, when people is happy, me, I'm happy. My day is good, good. Yeah.
Sante Sabrina, ukiwa umesimama hapo hapo. Swali langu lilitaka kufahamu siku yako ilikuwaje kuanzia asubuhi mpaka kufika wakati huu.
And me, I say,
Sabrina, sijakuruhusu kujibu chochote.
Bingwa.
Haraka ya kwenda wapi? Spider. Spider.
Yes, Uncle Bingwa.
Popote ulipo simama juu. Msogelee Sabrina. Hapo hapo ulipo, mwangalie Sabrina usoni. Nitasema sentensi ifuatayo, kisha utaipeleka kwa lugha yako adhimu ambayo unaifahamu. Ningependa uipeleke kwa kilugha chako. Naomba tusikilizane kwa makini. Spider.
Yes, Uncle Bingwa.
Nitasema sentensi ifuatayo au maneno yafuatayo, kisha utaipeleka katika kilugha chako au kwenye lugha ya kabila lako. Tunajivunia kuwa wazalendo, tunajivunia kudumisha mila zetu.
Sentensi hiyo ni Spiderman anapenda kula ugali na firigisi. Una sekunde 10. Angalizo Spiderman. Anko Bingwa anafahamu vilugha vyote vilivyopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anko Bingwa hadanganywi. Kazi kwako.
Spiderman ni Msukuma, kwa hiyo Spiderman anapenda ugali na firigisi. Kikwetu na nadhani unasema Spiderman nalekulaga, Spiderman nalekulaga bugali nalefirigisi.
Wabeja kulumba, wabeja kulumba.
Ndo kidogo tu.
Rudi hatua mbili nyuma. Sabrina, toka hapo ulipo. Wong Li. Hatua zako 5 mbele. Naomba ukitembea hizo hatua uzihesabu. Kazi kwako. Nitaongea Kiswahili, utapeleka katika lugha ya Kiingereza, kwa sababu tunaamini lugha ya Kiingereza ndo lugha ya kimawasiliano kibiashara duniani, na hii inaweza kuwa sehemu ya Wang Li kujitangaza kwa baadhi ya watu au makampuni ambayo yangependa kufanya kazi na Wang Li akiwa kama afisa mahusiano. Natembea kwa mikono na kula kwa mdomo. Sekunde 10, niambie Kiingereza chake.
Using hand to move and I'm using mouth to eat.
Wang Li, take your time again. Natembea kwa miguu na kula kwa mdomo. Sekunde 5.
Sorry, Uncle Bingwa. Natembea kwa I'm using
3. Wang Li,
Naam.
hili ni somo linalokufundisha kuwa makini, kuwa msikivu wakati wote unapokuwa ndani ya jumba la bingwa. Utaendelea kusimama hapo hapo. Liz Montana. Ningependa usimame kulia kwa Sabrina.
Liz,
Yes, Uncle Bingwa.
nitataja maneno au sentensi kwa Kiingereza, utaniambia ina tafsiri gani kwa lugha yako adhimu ya Kiswahili. Liz Montana.
Yes, Uncle Bingwa.
I have no reason to continue with this session. Karibu Liz Montana. Sekunde 8.
Ninayo sababu ya kuendelea na hii nafasi.
I have no reason to continue with this session. Sekunde 2. Sekunde 1.
Ninatambua sababu ya kuendelea na hii nafasi.
Wang Li. Ndo hicho alipaswa kusema?
Hapana.
Alipaswa kusema
Sina sababu ya kuendelea na ratiba hii.
Naomba mfuate Liz Montana, mfuate Wang Li, kisha mshukuru kwa namna yako ya kipekee ambayo haijazoeleka na mtu yoyote. Liz Montana, mshukuru Wang Li kwa namna ya kipekee ambayo hakuna mtu yoyote angetarajia kumshukuru kwa aina hiyo. Asante sana. Inatosha. Dhumuni kubwa la hii session ilikuwa ni kujenga uwiano mzuri kati ya ubongo wa mbele na ubongo wa nyuma. Kwa maana gani? Kujenga uwiano wa kusikiliza jambo, kutafakari jambo, kisha kulijibu jambo. Tunaomba tuendelee kujifunza wakati wote tunapokuwa ndani ya mjengo wa Bingwa. Naomba turudi taratibu, sikiliza maelekezo. Turudi kama tulivyokuja. Wa kwanza atarudi wa kwanza, wa mwisho atarudi wa mwisho kwenye eneo alilotoka. Kisha tutaenda katika ile sehemu yetu maalum ya hot seat. Sekunde 3 za kurudi eneo uliotoka kwa kupeana nafasi. Hilo ndo tatizo la kutosikiliza maelekezo. Turudi kama tulivyokuja, wa kwanza mpaka wa mwisho. Sikutegemea kama Spider alikuwa wa kwanza kuja hapo au kusimama. Tafakari kisha chukua hatua. Asante kila mmoja wetu kwa kuendelea kuwa watulivu. DJ Smash, unaweza kusimama hapo ulipo. Sogea katika kiti.
Hatua inayofuata kila mmoja wetu anaifahamu. DJ Smash,
Ndio Uncle Bingo.
asante sana. Lady Nana na Anko, mnaweza mkatoka hapo mlipo kisha kwenda kukaa kwenye viti ili niweze kuwaona vizuri.
Sawa, mi swali langu kwa Smasha, katika maisha yako ushawahi kupima ugonjwa wa akili, labda kupima akili?
Asante kwa swali lako, sijawahi.
Mambo.
Poa bibi.
Swali langu kwako. Katika kazi zote, kwa nini umechagua kuwa DJ?
Kwanza kabisa napenda mziki na ninapenda kuona mwanamke akiwa anafanya kile kitu akiwa stejini. That's why kikanivutia na ndio maana nikapenda na mimi kuwa DJ. Yeah. Poa.
Mimi swali langu bwana, kwenye kazi yako ya DJ unapozunguka huko unakutana na changamoto nyingi, yani unakutana na changamoto gani kubwa ambayo wewe inakukera sana na hauipendi?
Changamoto zipo nyingi, ila changamoto kubwa mabosi wanasumbua sana kutaka rushwa za ngono, yeah, vitu kama hivyo.
Sawa. Mambo Smasha.
Wow.
Mi swali langu moja. Katika hiyo kazi yako ishawahi kukunufaisha ukapata pesa mingi kiasi gani mpaka leo unatamani bado kuwepo hapo kwenye udj?
Asante kwa swali lako Nana. Kusema kwamba imenipatia pesa nyingi mpaka niendelee kwa sasa bado. Ila pesa ya I mean kubwa, lakini sio kubwa hiyo ya kusema kwamba nifanye mpaka niweze kuendelea bado. Yeah, bado najitafuta.
Sawa sana.
Hi Smasha.
Hi.
You good?
Yep.
Swali langu ni mi nataka kujua full name yako, historia, umesoma wapi, kabila gani, hivyo tu.
Jina langu naitwa Aisha Abdallah Salum. Nimezaliwa Arusha, nimekulia mkoa wa Mara. Yeah, nimesomea kule nursery, O level. Yeah. Mimi ni mtu wa Singida. Kabila langu ni Mnyiramba.
Asante.
Yeah.
Tupo kwenye ulimwengu ambao waajiri ama mabosi wanapenda wanapomwajiri mtu awe na vitu zaidi ya viwili ambavyo vinaweza kumuofa ukiachana na ile kazi ambayo anamwajiri kwa sababu. Ulishawahi kufikiria kuwa na vitu zaidi ya huo udj unaofanya ili kumshawishi mwajiri wako akuone una potential zaidi ya DJ mwingine?
Asante kwa swali lako Hanspopa. Huo mpango ninao. Ninatamani kuwa host. Ninatamani kuwa interior designer. Kwa hiyo nikipata pesa nyingi nina uwezo wa kwenda kusomea kile kitu ninachokipenda, interior designer, na nikafanya vizuri pia.
Mambo.
Wow.
Mimi nataka kujua safari yako ya udj ilianzaje na familia yako ilipokeaje hiyo?
Safari yangu ya DJ ilianza 2020. Nilikuwa nasumbua sumbua baadhi ya ma DJ wanifundishe. Nilikuwa nafundishwa na baadhi ya ma DJ, baada ya muda fulani wakawa wanakwepa. Wako busy pia na wenyewe na kazi zao. 2023 nikaamua niende kusomea kozi. Yeah, nikajiunga na kozi.
Ya miezi 3. Yeah, nikamaliza. Kuhusu familia yangu, wameipokea vizuri. Mzee wangu anajua kwamba mimi ni DJ na mamangu pia anajua kwamba mimi ni DJ na wananisupport.
Ushawahi kuwa official DJ wa msanii yoyote? Pia unatamani kuja kuwa official DJ wa msanii yoyote hapa Bongo?
Sijawahi kuwa official DJ wa msanii yoyote, ila kuna msanii alinifuata akaomba niwe official DJ wake. Yeah, nikachomoa, sikutaka. Ila pia natamani kuwa official DJ wa msanii fulani. Yeah. Mkubwa.
Safi. Mambo.
Poa.
Unapendeza sana.
Asante.
Na natamani kujua ilikutumia muda gani kuweza kulijua kulitumia lile mashine la DJ.
Miaka 3 kujua kila kitu kwenye ile mashine. Yeah. Hili jina bwana nilipewa na rafiki yangu mmoja hivi wa kike. Yeah, kwa hiyo sikumuuliza maswali mengi sana kwa nini nini. Kwa hiyo watu wengi wakawa wananiita Smasher, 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 Smasher. Nikaona so poa, afu mimi pia nikawa nimelipenda nikalitumia. Kwa hiyo nikaona DJ Aisha haitoendana wala haitopendeza.
Nataka kujua ni mtu gani ambaye anakukwaza sana, yaani anakukwaza sana alafu unatamani abadilike ili muende sawa. Mtaje.
Wapo wawili. Naweza nikawataja?
Yeah, taje.
Kuna Anspopa na mkali wenu. Yeah.
DJ Smasher. Kwa nini una hasira sana?
Niambie Chatu.
Yaani hasira hasira.
Vipi? Hapana, sina hasira sana.
Unazo.
Sina.
Unazo.
Kwa nini?
Si ndio nimekuuliza kwa nini unijibu?
Maybe wewe unaniona kwa tofauti, lakini sina hasira.
Ah.
Okay, mambo DJ Smasher.
Poa.
Okay. Ina swali moja. Kitu gani ambacho kinakukwaza au kimekukwaza tokea umefika kwenye huu mjengo?
Kitu ambacho kinanikwaza toka nimefika ni wanaume kuwa na tabia ya umbea jamani. Yaani haipendezi afu inakera.
Okay.
Yeah.
Smasha mambo.
Poa.
Ehe, niambie.
Nikwambie tena.
Okay, nisikilize Smasher.
Yes.
Mimi naye tulipiga story. Ni vile hatukupata time nyingine nzuri ya kuongea tena after hapo.
Yeah.
Na uliniambia uliwahi kusoma journalism, si ndio? Ilikuwaje uka stop journalism then moja kwa moja? Najua journalism inaweza kuwa general, ukasomea tena DJ, lakini ilikuwaje ukaachana na hayo mambo mengine yote ya journalism, kuwa hata kameramani, kuwa mtangazaji and ukaamua kuwa DJ?
Niliona kabisa nikiendelea huko mbele nitavuruga mambo. Yeah. Afu na kufanya kitu afu yani hakuna kitu kizuri kama kufanya kitu unakipenda. Kwa hiyo mimi sikuelewa, nikaona yani hata hizo hela wanazonipa mimi nifanye si niende shule wanazipoteza, so nikaachana nayo.
So hauwezi kutangaza hata kidogo?
Naweza nikifundishwa naweza, lakini
Unaweza kunifanyia mfano like kipindi ama?
naweza.
Okay, tunakusikiliza.
Bwana, mambo vipi? Hapa mbele yenu huko na DJ Smasher katika kipindi tupo upo. Oh God. Sorry.
Okay.
Bwana, mambo vipi? Karibu katika kipindi chetu cha Bingwa, uko nami DJ Smasher on the 1 and 2. So usitoke mbali ya TV yako mpaka pale,
Ambapo
something like that.
Smasha, mambo. Wewe ni mmoja kati ya wasichana ambao Wanatembea sana vyumbani, sebuleni, yani kwa siku unaweza kupiga ruti nyingi sana. Hongera sana kwa hilo.
Kuswampa, kuswampa.
Swali langu ni kwamba wewe kama DJ, mimi ninavyofahamu ma DJ wengi sasa hivi huwa wanatengeneza mixtape zao ambazo wanaziweka kwenye ma platform ya YouTube manini, ambapo ile inakuwa kama vile ni ladha yako ya, yani test ya magoma yako ambayo unayapangilia.
Yeah.
Je, wewe umeshawahi kutengeneza kitu kama hicho?
Bado sijafanya, ila nikitoka bingwa tegemea kuona hivyo.
Thank you.
Mambo.
Poa.
Swali langu ni hivi, ukiwa na stress unafanyagaje? Kiswahili?
Napenda kukaa peke yangu muda mrefu mpaka pale nitakapokuwa sawa, najichanganya na watu wengine.
Mm.
Mambo Smasher.
Poa.
Naomba unipe picha ya mwanaume wa ndoto zako. Yaani anatakiwa aweje, uko vipi?
Picha ya mwanaume wa ndoto zangu. Mwanaume fulani hivi mpole, ana huruma, anajali, awe amejipata maisha mazuri nini. Yeah. Mrefu, mweusi, hata kama asipokuwa mweusi ile mweusi ti, hata awe na rangi fulani, lakini sio mweupe, ano.
Kuna watu washatoa X hapo.
Unamwangalia scope.
Kuna watu washawekewa X bomoa.
Smasha ni aje?
Yeah.
Mimi nataka nifahamu jambo moja tu. Nataka nifahamu jambo moja tu. Ni kitu gani ambacho wewe unakifanya na unajua kabisa wazazi wako hawapendi ukifanya, lakini unakifanya kwa sababu kina faida kwa upande wako?
Naomba urudie tena.
Smasha, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Na natamani kufahamu ni kitu gani ambacho unakifanya unakijua kabisa wazazi wako hawakipendi, ila wewe unakifanya kwa sababu kinakupa faida kwa upande wako.
Kwenda nyumbani, mi ni mtu fulani ambaye ni kwenda nyumbani ukiniambia njoo mara, ai, naona nini kabisa, kwa sababu najua kule nikienda nitakaa, nitaishi kinyumbani nyumbani, ile nakula nalala, alafu sitoingiza chochote. Kwa hiyo hapo inakuwa kidogo kuna mvutano fulani, njoo nafanya kuwapiga kalenda tu kila siku, nakuja mwezi wa 8 lini, vitu kama hivyo. Yeah.
Asante sana DJ Smash. Karibu sana Ziggy.
Shukran.
Anko mzee wa mishono, lakini ndani kwangu kwenye nyumba ya bingwa
Hakuna kushonana.
hairuhusiwi.
Hairuhusiwi mishono.
Suri,
Naam bingwa.
jina lako limetajwa sana, umezungumzwa sana na baadhi ya washiriki wenzako. Kwa nafasi ya kipekee, Anko Bingwa anakupa kumuuliza swali DJ Smasher.
DJ Smash tena.
Kuna swali lako ambalo lipo kichwani, ulisema ungemuuliza DJ Smasher. Huu ni wakati wako,
Nampenda.
na ukumbuke katika zile mbio wewe ujitoe kabisa.
Okay. Ngoja swali ni sikutaka kumuuliza DJ Smash. Nilikuwa nataka nimuulize Ziggy.
Mimi nahitaji umuulize DJ Smasher. She is very eager to listen to you.
Okay. DJ Smash.
Ndio.
Kwa nini umesema wanaume wa humu ndani ni wambea? Je, umeshawahi kushuhudia? Na umemshuhudia nani?
Wanaume wa humu ndani ndio ni wambea kwa sababu unaongea naye kitu huku anakipeleka huku. Unakuta anaongea na mtu maybe katoka kuongea na mimi muda huo huo. Atamuita mwanaume mwenzie pia wataanza kuzungumza huyu fulani hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Akija kwako anakuchekea, Smasha di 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 vitu kama hivyo. Huku ametoka kukusema vitu kama hivyo. Ya, afu na kuna wengine pia nishawashuhudia. Wengi. Yaani nikisema wanaume 12, yani si niseme wangapi ambao wana hizo mambo. Ya, kwa hiyo umbea ni mwingi, kwa mpunguze wanaume haipendezi.
Je, na mimi nipo?
Wewe naye una kaumbea fulani hivi ka chini chini.
Asante. Ziggy
Yes, Uncle Bingwa.
au Anko, kuna wakati ulisema ungemwachia Lana Suli na ukamwonyesha namna laana inavyoachwa. Sasa kwa heshima na taadhima, unaweza ukatumia sekunde 2 uwaonyeshe washiriki wengine namna utakavyoweza kumwachia laana Suli.
Yeah. Uncle Bingwa, first of all was jokes. Ilikuwa jokes na nilimwambia mjomba ni mama. Kwa hiyo nguvu ya mama ni kubwa. Kwa hiyo mama anaweza kukuachia laana. Kwa hiyo nilifanya hivi.
Karibu sana kwenye Hot Seat.
Shukran.
Tutaanza na Eunice kumuuliza swali Ziggy. Tukifika kwa Spiderman tutaruka kwenda kwa Wang Li na jirani yake, kisha tutarudi kuendelea pale Spiderman alipoishia. Karibu Eunice.
Swali langu, mambo,
Shwari.
swali langu ni hivi, kwa nini unaniambiaga kila tukionana kwamba Eunice wewe chalia upo romantic kabisa?
Wewe haupo romantic kwa sababu una commanding power. Zile unajua woman of principles. Yaani hausomi alama za nyakati kama binadamu wa kawaida, sio kwa ubaya, lakini ili tu tubadilike, kwa sababu bingwa lengo la kuja hapa ni kujifunza na kuishi maisha ambayo yana maadili katika jamii yetu. Hivyo tu.
Anko, mambo vipi?
Shwari Spider.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimekuwa nikitazama kazi zako na imekuwa ni heshima na furaha kubwa sana kukutana na wewe kwenye Bingwa.
Shukran.
Ningependa kufahamu sanaa ya filamu umeanza lini na mpaka sasa imekuletea manufaa gani?
Okay, asante Spider. Mimi sanaa ya maigizo nimeanza 2006 nikiwa shule ya msingi, ila haikuwa rasmi kipindi hicho. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tu zile za shule tunatumia kwenye somo la stadi za kazi, lakini rasmi baada ya kumaliza masomo nikawa nimeingia 2012. Manufaa cha kwanza nimekuwa na connection kubwa, lakini kwenye maokoto bado, ila connection watu tofauti tofauti, mpaka hata kufika Dar es Salaam ni connection pia kupitia filamu. Nimetembea mikoa tofauti tofauti pia kwa sababu ya filamu. Kwa hiyo ni hivyo.
Ni aje yako?
Shwari yangu.
Uko poa?
I'm good.
Kwanza kabisa napenda niseme kwamba nashukuru Mungu mimi ni mmoja kati ya watu ambao Wameweza kuwasiliana na wewe au kufahamiana na wewe kwa moyo wako wa kuweza kusapoti watu mbali na kuto kuwajua, kwa maana kwamba tulianza kuwasiliana kipindi ambacho unifahamu. So mimi natamani nijue ni watu gani watatu ambao wapo kwenye listi yako unawakubali kama ulivyokuwa unanikubali mimi. Niweke wazi. Ni wazi kwamba ulikuwa unanikubali kabla hujanifahamu. Natamani niwajue watu wengine watatu ambao ukiniunganisha na mimi wanakuwa wanne unaopenda kazi zao bila kuwafahamu.
Wa humu ndani.
Hapana, popote pale, kama yupo humu yupo nje. Lakini hakikisha kuwa unawasiliana naye pia.
Of course ulichokisema ni kweli, mimi napenda kusapoti watu tofauti tofauti hata kama sifahamiani naye. Mtu mwingine nimewahi kuwasiliana na Photogenic mtoto yule. Yule alinitafuta ilikuwa 2014, tulikuwa tuna chat inbox Insta. Kwa yule pia namkubali kazi zake na nilimbless. Mimi nilikuwa natumia Mr Photogenic kabla yake. Kwa hiyo nilibless na lile jina mpaka leo analitumia. Kwa hiyo huyo ni wa pili, wa tatu niliwahi nani Dulvani pia nilikuwa na chat naye inbox pasipo kuonana wala simfahamu, na nilimsupport pale nilipoweza mpaka alivyojipata. Mwingine na Slanoti pia namfuatilia hata kabla ya ili tuonane, labda tupige story, tunaweza tukachat inbox na nini hivyo.
Bingwa Season 2, Day 11. Day 11.